Unaondokaje humu ndani? Wewe unajua kabisa wewe ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Haya, unataka uniache niishi mwenyewe. Lengo lako haswa ni nini?
Na leo kama mlivyopata kuona, tunaona kwamba mwamba ambaye tunamjua kwa jina la Bill leo akizungumza na mpenzi wake ambaye ni Eva, na akisema kwamba leo yeye hahitaji kuwa mwongeaji sana, kwani kikao chote amemwachia Eva. Lakini pia tukija katika upande wa pili, leo tunapata kumwona bibi ambaye tunamjua kwa jina la Judith akiwa na mama Luka, na leo tunaona bibi akizungumza na akisema kwamba mimi ninahitaji Luka akae kwenye msimamo, na pia yeye inabidi aonyeshe msimamo kama vipi aende akapime kabisa. Lakini tukirudi katika upande huu leo tunaona kwamba bibi naye akisema kwamba hata mimi nimeshajiandaa. Lakini pia tukirudi tena katika upande huu tunapata kuona kwamba bibi Judith alitamani sana kuichukua nafasi ambayo Femi ameichezea, na leo tunaona kwamba akiongea na akisema kwamba Luka inambidi kama vipi aende akapime kabisa. Lakini tukirudi tena katika upande huu tunapata kuona wapenzi hao wawili ambao wanapendana sana, lakini mambo yao yanakuwa mabaya kutokana na familia haijamkubali bibi huyu ambaye ni Eva. Lakini tukirudi tena katika upande wa pili, mama tunaona kwamba akishangaa kitendo ambacho Judith anakiongea. Je, unadhani mama anapitia wakati gani? Kwani tunajua kwamba anampenda sana mwanaye. Tukirudi tena katika upande huu leo tunapata kumwona dokta ambaye yeye tunajua kwamba naye ana kasiri ambako anatuficha. Unadhani itakuwa vipi katika series hii? Lakini tukirudi tena katika upande huu tunapata kumwona mzee baba ambaye tunamjua kwa jina la Thomas leo akizungumza na akisema kwamba haya yote ameyataka Michael. Je, unadhani ni nini ambacho anakimaanisha? Lakini baada ya muda kidogo leo tunarudi tena katika upande huu na tunamuona bibi ambaye tunamjua kwa jina la Eva, na leo tunaona kwamba akiwa amempigia simu mama yake na akisema kwamba mama, mimi ninapitia wakati mgumu sana na sielewi nifanye nini. Lakini baada ya muda kidogo tena tunarudi katika upande wa Thomas. Leo anasema kwamba na mimi sasa hivi naweza nikajilipua na kuanzia sasa siogopi kitu chochote. Je, unadhani Thomas anamaanisha nini? Lakini pia tukirudi tena kwa bibi, anazidi kuongea na akionyesha analalamika, kwani yeye anaona mambo ambayo yanaendelea sio mazuri kabisa. Lakini tukirudi tena katika upande wa dokta, anazidi kuwasikiliza watu hao ambao wao wanazidi kuongea na mwamba ambaye Thomas anazidi kusema kwamba yeye ameamua kujilipua na pia hahitaji kitu chochote kingine kiendelee. E bwana, baada ya muda kidogo tunakuja tena katika upande watu wawili hao ambao ni Maria na mdogo wake, na leo inaonekana kwamba mdogo mtu anahitaji kuondoka, na ndipo Maria anaanza kuongea na akimwambia kwamba unahitaji uondoke na mimi unaniacha na nani? Kwani mimi nimeshakuzoea mdogo wangu, unaponiacha mimi nitapitia wakati mgumu sana, na angalia kwamba wewe ni familia yangu na mimi bila wewe sitaweza kufanya kitu chochote. Lakini tukirudi tena katika upande wa pili tunapata kuona watu hawa ambao ni dada mtu na Frank. Unadhani wana kitu gani ambacho kinawasibu hapo ndani hospitali? Tu nimeona niwakumbushe kidogo kwa kitu ambako kalitokea baada ya kuwa Frank amemlaza bibi huyu kitandani. Je, unadhani ulikuwa ni mtego au alikuwa anakamilisha kazi yake? Na kama ukihitaji kujua zaidi kinachoendelea katika tamthilia hii ambayo ni bomba kabisa, ambayo inajulikana kwa jina la Jua Kali, ambayo inapatikana katika kingamuzi chako pendwa kabisa cha DSTV, ni kusii tu usisahau kusubscribe ili ujiunganishe nasi. Na haka kakipande tunakumbuka kwamba Maria alishawahi kusema kwamba yeye atalipiza kisasi kwa kumuumiza Frenki kwa sababu maumivu ambayo ameyapata yeye hawezi akayaacha. E bwana, nikusii tu usisahau kusubscribe.